Kupitia Instagram account ya Mohamed Dewji ambaye ni moja kati ya mabosi wakubwa pale Msimbazi, ameweza kuachia ujumbe ambao ni kuhusiana na bidhaa zake, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba comment ambazo watu wamecomment kupitia page yake hiyo, hususan mashabiki sana wa Simba hali kadhalika wa Yanga, imeonekana kutofurahishwa na caption hiyo, na wengine wamecomment kile ambacho wao wameona kwao ni sahihi. Kabla sijaendelea nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, alafu turn on notification. Sasa hebu nikusomee ujumbe huo wa Mohamed Dewji kupitia Instagram account yake. Anasema, mkakati wangu kibiashara, kuwa na uwezo wa ununuzi kuwa na uwezo wa ununuzi. Anasema mkakati wangu kibiashara, kuwa na uwezo wa ununuzi kwa watumiaji kuanzia muda unapoamka asubuhi mpaka muda utakapokuwa unalala usiku. Bidhaa zangu zitagusa kila hatua ya maisha yako. Wakati wa asubuhi kuna sabuni, chai, sukari, unga wa mahindi, vinywaji vya kaboni, maji. Katika usafiri kuna baiskeli, kuna pikipiki, bajaji, kuna mavazi na kadhalika. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuposti Mohamed Dewji. Anasema mkakati wangu kibiashara, kuwa na uwezo wa ununuzi kwa watumiaji kuanzia muda unapoamka asubuhi mpaka muda unapokuwa unalala usiku. Bidhaa zangu zitakugusa kila hatua ya maisha, zitagusa kila hatua ya maisha yako. Wakati wa asubuhi kuna sabuni, chai, sukari, unga wa mahindi, vinywaji vya carbon, maji. Katika usafiri kuna baiskeli, kuna pikipiki, bajaji, kuna mavazi na kadhalika. Hayo ndo maneno ambayo ameposti Mohamed Dewji. Sasa kwa upande wa comment, nikisoma zile comment ambazo nimeona ni Konki anasema, huyo anajiita Ben Yanga Green Yellow, anasema sijawahi kutumia bidhaa zako na sintokaa nikajaribu kutumia bidhaa zako bro. Huyu mwingine anasema anajiita Kasheni Alina Nuswe. Anasema bidhaa nyingine inayotia aibu mjini kwa sasa ni Simba. Hivi wale ni Simba watupu mheshimiwa au kuna fisi pia? Sawa. Wewe unasema acha kukopi ubunifu wa mwenzio, buni yako. Hizo ni comment ambazo wamecomment. Tajiri utatua na soda juu kali mchana, ila usiku hupati nafasi maana haya bwana, comment ni nyingi sana. Anasema mwingine anasema ila ya Chama na Miquissone ipo wapi? Hela ya Chama na Miquissone iko wapi? Ni comment pia hiyo. Anasema bosi Simba huku mtaani watu wanaongea wenyewe tu. Huyu mwingine anasema posti mambo ya Simba bwana. Mwingine anasema kwa hiyo makolo hawapo tena kichwani mwako. Da, kweli maisha yanaenda kasi sana. Anasema wewe fanya hata mashuka yawepo pia, ila tuenjoy zaidi haswa sisi mashabiki wa Simba. Ehe, sawa. Mwingine anasema nakumaindi sana, nakumaindi yani umeniboa Simba ukijifanya, umekuja Simba ukijifanya kukaa pembeni, wewe ngoja tu. Bana, comment ni nyingi, of course comment ni nyingi, ila hizo ndo comment ambazo nimeona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakero na kila kitu ambacho kinaendelea pale Msimbazi juu ya uwekezaji, lakini pia vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna mambo ambayo pia mashabiki unajua ndo wanaisupport timu yao, wanapenda kile ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo pale ambapo timu inapokuwa inakuja kufanya vibaya, basi maneno haya kama haya lazima yawepo. Endelea kukaa na sisi kupitia Instagram na YouTube, Facebook pia ni Talent Online TV.